Tunaendelea katika darsa yetu Fawaidul Calcium lisihati dimaghi, kwa maana faida ya madini ya calcium katika afya ya ubongo wa mwanadamu. Na ni kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu chembe chembe zote zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu tatakawanu min ayonati calcium. Kwa masikitiko makubwa kabisa, haiwezekani kabisa zile chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu haziwezekani kufanya nini? Miniktishafi hadha alkhalali almawjudi bidakhilihi, kugundua infection yoyote ambayo inayopatikana ndani ya hizo chembe chembe. Chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu lakini zikawa na afya nzima, hazina tatizo la aina yote, takunu qadiratan ala alihtifadhi bikimiyatin jayidatin min alcalcium, basi zinakuwa hizo chembe chembe zina uwezo mzuri wa kuhifadhi kiwango kizuri tena cha kutosha cha madini ya calcium. Na hivi inapatikana kwa sababu gani? Kwa kupitia njia ya mpangilio wa kupeleka au kusukuma zile protini katika maeneo yanapohitajika. Huu utaratibu na mpangilio huwa unatengenezwa kwa usahihi kabisa kutokana na protini za aina mbalimbali zikiwemo kina albumin na ndugu zao. Hapo mambo yatakwenda vizuri, ubongo utakuwa sawasawa, akili itafanya kazi vizuri. Lakini utapofeli utaratibu huu, kwa maana utaratibu wa kusukuma protini katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, utaratibu huu ukafeli, saufa tamutu lkhaliya. Hata mama mjamzito akiwa anapungukiwa na madini ya calcium ana hatari ya kumzaa mtoto taakhira. Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika? Wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema Kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo. Namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu.
Naam.
Na leo tunaendelea katika ilmu fiziai lquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu Fawaidul Calcium lisihati dimaghi, kwa maana faida ya madini ya calcium katika afya ya ubongo wa mwanadamu. Yani madini ya calcium yana nafasi bora ya kutengeneza afya ya ubongo wa mwanadamu, na hasa tunaikusudia calcium damil mutaayini, tunakusudia calcium yenye chembe chembe za madini ya iron au iron. Tunakwenda sawa? Hii ni muhimu sana. Na ni kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu chembe chembe zote zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu tatakawanu min ayonati calcium, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba kutokana na chembe chembe za iron, kwa maana calcium yenye iron ndani yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukizungumzia iron, ionat, basi tunazungumzia nini? Maana tunazungumzia Ca2+, maana yake tunazungumzia vipande au atom, sawa, ambapo ndani yake zinatengeneza umeme pamoja na zile protoni. Tunakwenda sawa, ili mambo yaweze kwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tunaendelea katika kutazama faida za madini ya calcium katika afya ya ubongo wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema walilasaf, na kwa masikitiko makubwa kabisa, la tatamakkanu khalaya almukhi min iktishafi hadha alkhalali almawjudi bidakhilihi. Tunasema kwa masikitiko makubwa kabisa, la tatamakkan au la tatamakkanu, haiwezekani kabisa nini? Khalaya almukhi, zile chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu haziwezekani kufanya nini? Min iktishafi hadha alkhalali almawjudi bidakhilihi, kugundua Infection yoyote ambayo inayopatikana ndani ya hizo chembe chembe. Tulieleza katika darasa iliyopita tukasema ya kwamba yani hizi chembe chembe kuna wakati zinaweza zikapatwa na khalal, kwa maana infection, na zikipatwa na infection maana yake zitakwenda kuathiri katika mifumo ya umeme katika mwili wa huyu mwanadamu. Ikiathiri katika mifumo ya umeme kutatokea kitu kinachoitwa tashahunatul kahrubaia, yani kusheheni mawimbi ya umeme. Yakisheheni mawimbi ya umeme katika ubongo wa huyu mwanadamu, inawezekana akapata na tatizo la al-ighmaul mufajiu, kuwa na tabia ya kuzimia, yani kupata na kifafa cha ghafla katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Sasa hizi chembe chembe, kinachoshangaza hazina uwezo wa kubaini infection yoyote inayotokea ndani ya hizo chembe chembe, hazina uwezo wa kubaini katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Wallahi, idha arifta almakhluqa arifta alkhaliqa, ukitambua vizuri viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameumbwaje, kwa taratibu gani, bila shaka utamjua kiuhalisia muumbaji aliyoyafanya hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo kwenye tauhidi ya kweli ujue. Tauhidi ya kweli sio rububia, ilahia na asma wa sifat vya kupanga panga hivyo. Ya ukweli kabisa ni hii la ilaha illa Allah ambayo utaiona kupitia viumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana jambo la kwanza linakuja katika uumbaji. Aya ya mwanzo inamshikia Bwana Mtume Muhammad. Aya tano za mwanzo zinasemaje? Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min alaqi iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Aya tano zinamshukia Bwana Mtume Muhammad katika ghari al-Hira. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hazikushuka zinamwambia sema la ilaha illa Allah, bali zinashuka aya tano zinamwambia soma kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba. Mwanzo Mungu anaanza kutangaza nini? Uumbaji. Kwa hiyo ili umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima uwajue nani? Viumbe harfia, nje ndani. Utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hadha ila janibin, haya matukio ambayo tunasema chembe chembe hazina uwezo wa kuweza kubaini infection iliyo ndani yake. Kwa namna nyingine tunasema anna khalaya almukhi sihia, ya kwamba chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu lakini zikawa na afya nzima, hazina tatizo la aina yote, takunu qadiratan ala alihtifadhi bikimiyatin jayidatin min alkalsium, inakuwa basi zinakuwa hizo chembe chembe zina uwezo mzuri wa kuhifadhi kiwango kizuri tena cha kutosha cha madini ya calcium biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ukiyasoma maneno ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin ambaye anaitwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, bwana mkubwa huyu ana maneno mazito, anasema nakwenda pale mahalu shahidi, anasema watahsabu annaka jarmun saghirun wa fika ntawa alalamul akbar. Bwana mkubwa huyu katika maneno yake marefu kidogo, lakini mwishoni akaja akasema watahsabu, wewe mwanadamu, wewe unadhani, unajihisi, annaka jarmun saghirun, ya kwamba wewe ni kajiumbe fulani tu kadogodogo hivi, basi unajidhani katika hali ya namna hiyo. Lakini anasema nataka nikujuze wewe mwanadamu, wafika, ndani yako wewe mwanadamu, mtawa alalamul akbar, ndani yako kumejikunjua ulimwengu Mkubwa kabisa ndani yako kuna ulimwengu mkubwa unaendelea na kazi zake. Tunaona hapa hizi kuna khalaya almukhi, chembe chembe katika ubongo wa huyu mwanadamu zinakuwa qadiratan ala alihtifadhi bikimiyatin jayidatin min alcalcium, kwa maana zina uwezo wa kuhifadhi kiwango kikubwa na kizuri kabisa cha madini ya calcium yenye chembe chembe za nini? Za iron. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hawa wanafanya kazi katika utaratibu wake ndani ya mwili wako wewe unayenitazama hapo, sawa. Wadhalika an tariqi anzimati dakhi lbortinat, na hivi inapatikana kwa sababu gani? Kwa kupitia njia andhima ya mpangilio wa kupeleka au kusukuma zile protini katika maeneo yanapohitajika. Tuliona kwa maana calcium dammi lmutaayin, tumeiona ina protini ambayo huwa ndani yake inafanya kazi pamoja na madini ya calcium. Kwa mfano protini ya albumin, sawa, ambayo tunaita zalalu dami, kwa maana utelezi utelezi ule unaopatikana katika damu ndio albumin, ujue hiyo. Na ndani yake kuna iron, kuna madini chuma, ndio maana wewe unakuwa strong, unakuwa ni mtu mwenye akili sawa sawa katika mazingira. Ukikosa calcium dammi almutaayin, basi wewe unakuwa azbani azbani, unaweza ukawa mwehu mwehu hivi, yani mjinga mjinga, yani katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Sasa hii inakuwa amtariki anzimati dakhi lbortinat, ni kwa njia ya utaratibu wa mpangilio wa usukumaji wa ile protini za aina mbalimbali. Wayatimu sinatu hadhihi landhima, lakini kadhalika huu utaratibu na mpangilio huwa unatengenezwa kwa usahihi kabisa. Wapi? Minal proteinati almukhtalifa, kutokana na protini za aina mbalimbali zikiwemo kina albumin na ndugu zao, ndio wanatengeneza ule utaratibu kabisa wa mpangilio uliye mzuri kabisa katika protini ambazo kwazo protini hizo zinabeba madini ya calciumul mutaaini, kwa maana calcium yenye madini ya iron biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo mambo yatakwenda vizuri, ubongo utakuwa sawasawa, akili itafanya kazi vizuri. Ndio maana utaona katika darasa zetu zijazo, hata mama mjamzito akiwa anapungukiwa na madini ya calcium ana hatari ya kumzaa mtoto taakhira, mtoto mwehu. Ndio maana yake. Allah tunusuru na awanusuru dada zetu. Nakwenda sawa? Kwa hiyo ukiyajua haya biidhnillah, yanafanyika katika mwili wako na yanafanyika katika mwili wangu na yanafanyika katika mwili wa mtu yoyote. Haya anayeyafanya haya ni nani? Ndio watu sasa wakiyatafiti haya kwa lengo la kutaka kuichallenge na kuipinga Qur'ani, matokeo yake wanajikuta wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tunakwenda sawa? Yaani utaona tu haya mambo yalivyokaa, sio kwamba yamezukazuka, ni mipango kabisa, yani mipango yamepangwa kwa utaratibu. Utaona kabisa hizi chembe chembe hazijajizukia zukia tu. Yupo aliozifanya ziwe zipo. Tunakwenda vizuri? Wa idha fashila hadha nidham, lakini utapofeli utaratibu huu, kwa maana utaratibu wa kusukuma protini katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, utaratibu huu ukafeli, saufa tamutu lkhaliya, hii inaweza ikapelekea zile chembe chembe zikafililia mbali, na zikifa zile chembe chembe, basi na wewe lazima tuseme qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukisikia neno hilo kashaondoka, ujue huyo. Watu wanaulizana tunazika saa ngapi? Ndio ushaondoka hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hizi khalaya katika dimaghi zinakufa. Unajua kuna vitu vinavyoitwa alkhalaya dimaghia, kuna zile chembe chembe zipo katika ubongo wa huyu mwanadamu. Zipo chembe chembe ambazo zimegawanywa hizo, ambazo zinashughulika na wai, utambuzi, zinashughulika na ujuzi, zinashughulika na uelewa, zinashughulika na dhakira, kumbukumbu, na zinashughulika na tafsiri ya lugha. Zipo katika ubongo wako. Tunakwenda sawa? Sasa hizi chembe chembe namna alivyoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, la tatakatharu, Wala tatajaddadu wala tamutu, zilivyo namna alivyoziweka Allah hazifanyi kuwa upya, zikawa yani ikavua gamba haziwi hivyo, na wala namna zilivyo hazibadiliki badiliki, na wala hazifi, kwa sababu zingekuwa na tabia ya kubadilika badilika, na wewe ungekuwa unabadilika badilika kiakili. Ingekuwa leo zimo, kesho hamna kitu kabisa, kichwa cheupe, hamna akili hata moja. Na ingekuwa inafuta hata ule uelewa, yani ingekuwa mtu anaanza, yani ikibadilika itabidi uanze kusoma tena mwanzo, uanze tena unafundishwa A, B, C, sawa, A, B, C, unafundishwa tena mwanzo kama mtoto wa nasari vile, na itabidi uanze tena kujifundisha kutembea. Ndio Mwenyezi Mungu akuziweka kwa utaratibu huo, la tatabaddalu, hazina tabia ya kubadilika badilika, wala tatakatharu, wala hazizaliani, wala tamutu, wala hazina tabia ya kufa. Hizi zenyewe namna zilivyokaa zitakaa na wewe ila antamuta, mpaka unafili ya mbali. Ndivyo jinsi zilivyo. Ndio maana unaona mtu yupo tu anauelewa, anajua watoto wake, anajua ndugu zake. Zikiharibika hata mtoto wako umjui, shekhe. Ndio maana kuna baadhi ya watu aliopata ajali kichwa kikapata mashaka haya, inawezekana hata watoto wake hawajui. Mwenyewe anaulizwa, sasa huyu nani? Mimi simjui huyu, sijawahi kumuona. Mwanae. Kwa nini? Paishapata shida katika sehemu ya ubongo. Wallahi, ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mola wangu, haya uliyoyaumba ni kwa ajili sisi tukujue Mola wetu, hujaumba kwa mchezo. Tulinde, tunusuru kutokana na adhabu ya moto mkali wa Jahannam. Ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki, Diwan Yusufu Diwan fi ilmi fiziyai lqurani. Hiki ni kitabu muhimu sana kwa ajili ya maarifa ya sayansi ya Qurani na kinapatikana hapa darasani kwetu. Kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa na kihitaji, basi utakuja hapa, utaambiwa gharama yake, utakipata inshallah, nao utakwenda kunufaika kwa ilmu iliyo humu na kadhalika vitabu vingine vingi kabisa. Mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, haya tunayafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, tunakuomba thawabu hizo wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono.
Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.